فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي، وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni na msisome haraka haraka, someni kwa makini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Fi taharati, katika tahara. La yasihu, haisihi, rafu lhadathi, kuondosha hadathi, wala izalatu najasi, wala kuondosha najisi, illa bima'in mutlaqin, isipokuwa kwa maji mutlaq. Wa huwa, na hayo maji, an yakuna, yawe, tahiran, ni tahir, fi nafsihi, katika nafsi yake, mutahhiran, ni yenye kumtahirisha, lighairihi, mtu mwingine. Wa huwa, na maji hayo, ghairu lmutanajisi, ni yasiyo najisika, wa ghairu lmustamali, na yasiyotumiwa, wa ghairu lmutaghayyiri, na yasiyobadilika, taghayyuran kathira, kubadilika kwa wingi, bikhalitin, kwa chenye kutangamana, tahirin, tahara, yastaghni almau anhu, yajikwasia maji na kitu hicho. Walmutanajisu, na maji yaliyonajisika, wa huwa ma, nayo ni yale ambayo, waqa'at fihi, imetuka ndani yake, najasatun, najisi, ghairu maafuwin anha, isiyosamehewa. Wataghayyara, na yakabadilika, wataghayyara, na yakabadilika, in kana almau kathiran, yakiwa maji ni mengi, biambalagha, surai, yamefikilia, qullataini, qullatain, fa akthara, na zaidi. Au wa in lam yataghayyar, au ingawa hayakubadilika, in kana qalilan, yakiwa ni machache, ay apendelea duna alqullataini, duni ya qullatain. Walmustamalu, na maji yenye kutumiwa, wa huwa ma, nayo ni yale ambayo, rafaa hadathan, yameondosha hadathi, au azala khabathan, au yameondosha uchafu, wa kana qalilan, na yakawa kidogo. Walmutaghayyiru, na yenye kubadilika, taghayyuran kathira, kubadilika sana, huwa alladhi, ni yale ambayo, yamtani'u, yazuilika, itlaqu ismi lmai, kutiliki jina la maji, alaihi, juu yake, bihaithu, kwa njeo, yahduthu, yazuka, lahu, kwa maji hayo, ismun akharu, jina jingine, kalmaraqati, kama mtuzi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Fi taharati, katika tahara. La yasihu, haisihi, rafu lhadathi, kuondosha hadathi, wala izalatu najasi, wala kuondosha najisi, illa bima'in mutlaqin, illa kwa maji mutlaq. Wa huwa, na maji hayo, an yakuna, ni yawe, tahiran, ni tahir, fi nafsihi, katika nafsi yake, mutahhiran, ni yenye kumtahirisha, lighairihi, mtu mwingine. Wa huwa, na maji hayo, ghairu lmutanajjisi, ni yasiyo najisika, wa ghairu lmustamali, na yasiyotumiwa, wa ghairu lmutaghayyiri, na yasiyobadilika, taghayyuran kathira, kubadilika kwa wingi, bikhalitin, kwa chenye kutangamana, tahirin, tahara, yastaghni lmau, yajikwasia maji, anhu, na kitu hicho. Walmutanajisu, na yenye kunajisika, wa huwa, nayo, mani, maji ambayo, waqa'at fihi najasatun, imetuka ndani yake najisi, ghairu maafuwin anha, isiyosamehewa, wataghayyara, na yakabadilika, in kana almau kathiran, yakiwa maji ni mengi, biambalagha qullataini, surae yamefikilia qullataini, fa akthara, na zaidi, au wa in lam yataghayyar, au ingawa hayakubadilika, in kana qalilan, yakiwa ni kidogo, ay apendelea duna alqullataini, duni ya qullatain. Walmustamalu, na maji yaliyotumiwa, huwa mani, yale ambayo, rafaa hadathan, yameondosha hadathi, Au azala khabathan, au yameondosha uchafu, wakana qalilan, na yakawa ni machache. Walmutaghayyiru, na maji yaliyobadilika, taghayyuran kathiran, kubadilika sana, bima dhukira, kwa kilichotajwa, huwa alladhi, ni maji ambayo yamtani'u, yazuilika, itlaqu ismi lmai, kulitiliki jina la maji, alaihi, juu yake, bihaithu, kwa njeo, yahduthu, yazuka, lahu, kwa maji hayo, ismun akharu, jina jingine, kalmarakati, kama mtuzi. Someni hizo.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, kigawanyo, fi taharati, katika tohara. La yasihu, haisihi, raf'ul hadathi, kuondosha hadathi, wala izalatu najasi, wala kuondosha najisi, illa isipokuwa bima'in mutlaq, kwa maji mutlaq. Wa huwa, nayo, an yakuna, yawe, tahiran, ni tahir, binafsihi, katika nafsi yake, wa mutahhiran, yenye kutahirisha, lighairihi, kwa mwingine. Wa huwa, nayo, ghairu mutanajjisin, sio kwenye kujisika, ghairu mustamalin, sio kwenye kutumiwa, ghairu mutaghayyir, sio yenye kubadilika, taghayyuran kathira, kubadilika kwa wingi, chenye kutangamana, tahirin, tahara, yastaghni, ya maji hayo, anhu, na kitu hicho. Walmutanajisu, na yenye kunajisika, huwa, nayo, ma waqa'at fihi, yametoka ndani yake, najasatun, najisi, ghairu maafuwin, isiyokuwa yenye kusameheka, anha, kwa kubadilika, in kana ikiwa maji kathiran, mengi, bi an balagha kulla.
Taratibu. Biambalagha,
Bi an balagha
sura yamefikilia.
sura yamefikiria kulla fa akthara, na yakazidi, au wa in lam yataghayyar,
Tena rejelea hapo. Au wa in lam yataghayyar, au wa in lam yataghayyar.
Au wa in lam yataghayyar, au ikawa hayajabadilika, in kana qalilan, yakiwa ni machache, ai apendelea, duna kullataini, kuzidi kuta mbili. Almustamalu, na yenye kutumika, huwa yale ambayo kwamba rafa hadathan, yameondosha au izala, au yameondosha
Soma tena vizuri hapo. Au azala,
au yameondosha uchafu, wa kana walmutaghayyir, taghayyuran kathira, kubadilika sana, lima dhukira, imetajwa, huwa alladhi, ni ile ambayo kwamba yazuilika kutiliki jina la maji, alaihi, juu yake, bihaithu, kwa ismu
tena kalmaraqati.
kalmaraqati, kama
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo, fi taharati, katika tahara. Sasa tumeingia katika fiqhi. Niliwaambia Ad-Durarul Bahiyya ina vigawanyo kadhaa. Ad-Durarul Bahiyya imezungumzia tauhidi. Tumeziona tauhidi, sifa za Mwenyezi Mungu, sifa za mitume. Ad-Durarul Bahiyya niliwaambia imezungumzia masala ya usulul fiqhi. Tumeona masala ya kina alwajibu walharam walmandubu, kina sahihu walbatil. Tulisema Ad-Durarul Bahiyya imezungumza sira ya mtume kwa uchache, Tumeiona Mtume kuzaliwa mpaka kufa, nasaba, wakeze, watoto wake. Kisha tukasema usulul fiqhi, yani Ad-Durarul Bahiyya imezungumzia fiqhi, na fiqhi ndiyo asili ya kitabu, lakini vile nyingine zimeletwa kama njia ya kugusiwa gusiwa. Kwa hivyo leo tutaanza masala ya kifiqhi hasa, na masala tutakaoanza nayo tutaanza na masala ya at-tahara. Tahara ni neno la Kiarabu, Kiswahili utasema ni kujitwahirisha. Na kujitwahirisha, kuna kujitwahirisha na uchafu mara mbili. Kuna uchafu ambao ni hisi na kuna uchafu ambao ni maanawi. Uchafu ambao ni maanawi ni kuutwahirisha moyo wako usiwe na hasadi, usiwe na bughdha, usiwe na chuki. Hiyo pia ni tahara, lakini ni tahara maanawi, kwa sababu haya niliyoyataja, hasad nini, haya ni mambo kimaana. Kisha kuna tahara hisi, na sisi katika fiqhi tuzungumzia at-taharatul hissiya, hatuzungumzii at-taharatul maanawiya. Taharatul maanawiya ni muhimu mtu awe nayo, ni muhimu mtu ajipambe nayo, lakini zaidi na zaidi masala yake ni katika tasawuf hii ambayo kwamba tutasoma kitabu cha Imam al-Ghazali, yatafika masala ya kutahirisha moyo na vitu kama hivi. Tahara hisia tuzungumzia mtu ikiwa amenajisika, labda umeingiwa na najisi, namna kujitahirisha. Asema la yasihu raf'u al-hadathi, haiswihi kuondosha hadathi, wala izalatu najasi, wala kuondosha najisi, illa bima'in mutlaqin, isipokuwa kwa maji mutlaq. Hapa ametaja vitu vitatu. Kitu cha kwanza ametaja hadathi, cha pili ametaja najisi. Huwezi ukaondosha hadathi, iwe ni hadathi ndogo, kwa mfano umefanya haja kubwa, kwa mfano umetokwa na upepo, kwa mfano mwazijua zile tulizosoma zile nawaqidhul wudhu. Huwezi kuiondosha hadathi hiyo ndogo, wala huwezi kuiondosha hadathi kubwa. Hadathi kubwa ni kama janaba, ni kama hedhi, ni kama nifasi. Huwezi kuondosha hadathi ndogo wala huwezi kuondosha hadathi kubwa. Hizi zote mbili amesema la yasihu raf'ul hadathi. Kumechangwa hadathi ngapi hapa? Kubwa, ndogo na kubwa, hadathi mbili. Wala izalatu najasi, wala hufai kuondosha, haiswihi kuondosha najisi, kitu ambacho kwamba kimeharibika kwa najisi huwezi kukiondosha illa bima'in mutlaqin, isipokuwa kwa maji ambayo ni mutlaq. Kwa hiyo tuna hadathi na tuna najisi na tuna maji ambayo nini? Mutlaq. Maji mutlaq ni yapi? Masala ya najisi yatakuja mbele, najisi nini zitakuja, lakini maji mutlaq ndio aliyoeleza. Asema wa huwa an yakuna tahiran fi nafsihi mutahhiran li ghairihi. Maji yana vigawanyo vyake. Maji kuna maun mutlaq, kuna maji ambayo kwamba ni ghairu mutlaq, kisha kuna maji ambayo kwamba ni najis. Maun mutlaq kwa jina lingine yaitwa ni maun ambayo ni tahur kwa jina lingine. Maun mutlaq kwa jina lingine yaitwa maun tahur. Urefu wa maun tahur ni tahirun fi nafsihi mutahhirun lighairihi. Maji yoyote ambayo yoyo yenyewe yako tahara na yana uwezo wa kumtahirisha mtu mwingine, hayo maji huitwa ni maun mutlaq.
Kwa jina lingine katika baadhi ya vitabu mutaona ni maun tahur, maji ambayo yeye yenyewe ni tahara, hayana uwezo wa kumtahirisha mtu mwingine, hayaitwi tahur, hayaitwi tahur wala hayaitwi maun mutlaq. Hayo maji huitwa maun tahirun. Mkisoma katika baadhi ya vitabu mtaona tahirun ni maji ambayo yoyo yenyewe nini? Ni tahara, hayana uwezo wa kumtahirisha mtu mwingine. Tahur ni maji ambayo yoyo yenyewe ni tahara na yana uwezo wa kutahirisha mtu mwingine. Asema la yasihu rafu alhadathi wala izalatu najasi illa bima'in mutlaq. Kisha akatueleza ma'un mutlaq ni yapi, akatuambia wa huwa nayo an yakuna, yawe hayo maji tahiran fi nafsihi, yenyewe ni tahara, mutahiran lighairihi, na yana uwezo wa kumtahirisha mtu mwingine. Tumesema kwa jina lingine inaitwaje? Kwa jina lingine inaitwaje? Tahur. Maji ambayo yenyewe ni tahara, hayawezi kutahirisha mtu mwingine, tumesema huitwaje? Tahirun. Sasa ametueleza hapa mbele mambo matatu. Ametueleza kwamba maji ambayo ni mutlaq ni maji yaliyokosa sifa tatu. Nataka niyajue maji ambayo ni mutlaq. Maji ambayo ni mutlaq kulingana na mwenye kitabu Ad-Durarul Bahiyya asema ni maji yaliyokosa sifa tatu. Sifa ya kwanza asema wa huwa ghairul mutanajjisi. Sifa ya pili wa ghairul mustamali. Sifa ya tatu wa ghairul mutaghayyiri taghayyuran kathiran bikhalitin tahirin yastaghni alma'u anhu. Tukiulizwa kulingana na kitabu chetu Duraru, hayo maji mutlaq ni maji yana sifa, yameepushwa na sifa ngapi? Utasema ni maji yaliyoepushwa na sifa ngapi? Tatu. Kwanza asema huwa ghairul mutanajjis, maji mutlaq ni yale maji ambayo kwamba hayajanajisika. Maji yaliyonajisika ni yapi? Huko mbele atatueleza. Sifa ya pili wa ghairul mustamali ni maji ambayo kwamba hayajatumiwa. Maji ambayo hayajatumiwa ni yapi? Huko mbele atatueleza. Sifa ya tatu wa ghairul mutaghayyiri taghayyuran kathiran, maji ambayo hayajabadilika kubadilika sana, bikhalitin, kwa chenye kutangamana, tahirin tahara, yastaghni alma'u anhu, yaje kwasia maji na kitu hicho. Ni maji sampuli gani haya? Huko mbele atatueleza. Kwa hivyo maji mutlaq ni maji ambayo ni ghairu mutanajjis, ni ghairu almustamal, ni ghairu almutaghayyiri taghayyuran kathiran bikhalitin yastaghni alma'u anhu. Nyinyi mnaelewa ninavyozungumza? Mko hadhiri? Tumesema huwezi kujitahirisha ila kwa maji mutlaq. Tukasema maji mutlaq ni yale ambayo tahirun fi nafsihi mutahhirun lighairihi, yenyewe ni tahara na yana uwezo wa kumtahirisha mtu mwingine. Hayo ndio maji mutlaq. Kisha tukasema maji ambayo kwamba yana uwezo huo, maji ambayo yana uwezo wa yenyewe kuwa tahara na kumtahirisha mtu mwingine, tumesema ni maji ambayo yameepushwa na sifa ngapi? Tatu, kulingana na kitabu. Tukasema ni ghairul mutanajjis, kwanza si najisi. Pili ni ghairul mustamal, hayajatumiwa. Tatu ni ghairul mutaghayyiri taghayyuran kathiran yastaghni alma'u anhu, bikhalitin tahirin yastaghni alma'u anhu. Hizi ni sifa tatu. Kisha nikasema kulingana na mwenye kitabu hizi sifa tatu zote atazieleza. Atatueleza hivi sasa mutanajjis ni yapi, mustamali ni yapi, na almutaghayyiru taghayyuran kathiran bikhalitin yastaghni alma'u anhu ni yapi. Haya, kama mko hadhir tuende mbele. Hasa hiyo tueleza maji moja baada ya nyingine. Wal mutanajisu, Waona huku nyuma alituambia huwa ghairu almutanajjis, ndio? Hasa atueleza hayo mutanajjis ni maji gani? Asema wal mutanajjisu, na maji yaliyonajisika, wa huwa ma, ni yale ambayo waqa'at fihi najasatun, imetuka ndani yake najisi, ghairu ma'fuwin anha, isiyosamehewa. Sawa, wataghayyara, na yakabadilika, in kana alma'u kathiran, yakiwa maji ni mengi, bi an balagha, surae yamefikilia, qullataini, qulla mbili, fa akthara, na zaidi, au wa in lam yataghayyar, au ingawa hayo maji hayajabadilika, in kana qalilan, yakiwa ni kidogo, duna alqullatain, chini ya qullatain. Maji yaliyonajisika, mwenye kitabu asema hivi, ni maji yaliyoingiliwa na najisi, ghairu maafuwin anha, yameingiliwa na najisi isiyosamehewa. Hizi najisi ziko sampuli mbili. Kuna najisi yasamehewa, kuna najisi haisamehewi. Najisi inayosamehewa ni kwa mfano ile damu ambayo kwamba haitiriziki, mbu, nzi. Hawa mathalan ukampiga kwenye mkono wakati mbu ya kuuma, ulipompiga ikatoka ile damu ile, sawa, sio umemgandamiza hapa, mfariki hapa hapo. Au tungu, chungu chungu hawa, lau kama ile damu imetoka, ile damu maadamu haitiriziki yahesabiwa ni najisi, lakini ni maafuun anha, yasameheka. Damu inayotirizika ni najisi ghairu maafuwin anha. Kwa jina jingine wanasema najisi ambayo kwamba ni maafuun anha ni ile ambayo la yarahu albasarul mu'tadil, macho ya kawaida haioni. Yani lau angalia hivi najisi kweli, lakini ukiangalia hivi huioni, mpaka uvae yale madude yale, uvae maglasi yale ya kuvuta, ndio ufanye nini, najisi kama ile husameheka. Sasa maji mutanajis ni maji yaliyoingiliwa na najisi. Najisi gani mashekhe? Najisi isiyosameheka. Ina maana maji hayo hayo yakiingiliwa na najisi inayosameheka yatabakia kwamba ni mutlaq vile vile. Hadhir, haitoshi. Asema waqa'at fihi najasatun ghairu ma'fuwin anha wataghayyara, hayo maji yalipoingiliwa na najisi isiyosameheka, kuna sharti nyingine, ni lazima yawe yamebadilika. Maji yenyewe asema in kana almau kathiran, yakiwa ni mengi, bi ambalagha qullataini, kwa kuwa yamefikiria qullataini, fa akthara, na zaidi. Maji yakiwa ni qullataini au ni zaidi ya qullataini, yakiingiliwa na najisi ghairu maafuwin anha, yakiingiliwa na najisi isiyosameheka, yale maji yatabakia ni mutlaq mpaka yabadilike. Ibadilike moja ya sifa zake, ibadilike tuami yake, ibadilike rangi yake, au ibadilike harufu yake. Vijana mnifahamu ninazungumza, na nitarudi hapa. Asema au in lam yataghayyar, au ingawa hayakubadilika, in kana qalilan, yakiwa ni machache, wa duna alqullatain, na yako chini ya qullatain. Kwa hivyo hapa faida tulizopata sisi leo, tumepata ya kwamba maji yako sampuli mbili. Kwanza kuna maji ambayo ni qullatain na kuna maji ambayo ni chini ya qullatain. Maji yakiwa ni qullatain yakiingiliwa na najisi ambayo haisameheki, Hayo maji yatabakia ni maun mutlaq mpaka ibadilike moja ya sifa zake. Itakapobadilika moja ya sifa zake, hayo maji hayatokuwa tena ni maun mutlaq, yatakuwa ni maji yaliyonajisika. Lakini maji haya haya ambayo ni mutlaq, ikiwa hayajafikilia qullatain, yako chini ya qullatain, yakaingiliwa na najisi ambayo ni ghairu maafuwin an, najisi isiyosameheka, yale maji nafsi ya kuingiliwa na ile najisi tu kuisha kazi yake. Kwa nini? Kwa sababu yako chini ya qullatain. Nuruddin, uko hapa wewe? Unanifahamu ninavyozungumza? Said, uko hapo? Uko Mariakani? Haya, nafikiri tuko pamoja mpaka hapa. Kwa hiyo tumeyazungumza maji ambayo yamenajisika ni yapi. Maji yaliyonajisika tumesema ni maji yaliyoingiliwa na najisi isiyosameheka. Ikiwa hayo maji ni qullataini, tumesema sharti yake nini? Lazima yabadilike. Yakibadilika hayo maji yatakuwa ni mutanajis. Ikiwa hayo maji ni chini ya qullataini, tumesema nafsi ya kuingiliwa na ile najisi tu, hayo maji yashanajisika, hatungojei kubadilika. Na kubadilika ni kubadilika moja sifa ngapi? Tatu. Ima yabadilike nini? Harufu au tamu ladha, si ndio? Au yabadilike nini? Yabadilike rangi. Twende mbele. Ai duna alqullataini, asema walmustamalu. Tunazungumza maji ya pili. Rudi nyuma ya kitabu. Nyuma ya kitabu alisema wa huwa ghairu almutanajjis. Tumesoma ghairu almutanajjis, kisha asema wa ghairu almustamal. Sasa tusoma haya ghairu almustamal haya. Asema walmustamalu, maji yaliyotumiwa, huwa mani maji ambayo rafaa hadathan, yameondosha hadathi, au azala khabathan, au yameondosha nini? Uchafu. Wakana qalilan, na yakawa hayo maji kidogo. Maji mustamal, maji yaliyotumiwa, maji ambayo huwezi ukayaita maun mutlaq. Maji yaliyotumiwa asema ni maji yaliyoondosha hadathi. Nimetangulia kusema hadathi ni sampuli ngapi? Said. Nani balozi? Tumetangulia kusema nani ni hadathi ni sampuli ngapi? Hadathi ni sampuli ngapi? Huyu kwa dunia nyingine huyu. Muhammad, tulisema hadathi ni sampuli ngapi? Mbili. Tulisema kuna hadathi ndogo na kubwa. Hadithi kubwa tumesema ni mfano wa nini? Janaba, hedhi na nifasi. Hadathi ndogo tumesoma ni mfano wa mikojo, choo na vitu vingine, si ndio? Zikikupata kama vile umetokwa na upepo, yani umeshuta, zile tumesema huwa ni hadathi nini? Ni hadathi ndogo. Fahamtum ya shabab? Kuna watu wacheka hapa, lakini hii ni fiqh mpaka tuzungumze. Ibrahim, kuna wacheka sana yeye. Kashangaa huyu baba vipi huyu? Walmustamalu huwa ma rafa'a hadathan, ni maji yaliyoondosha hadathi, au azala khabathan, au ni maji yaliyoondosha nini? Uchafu. Wa kana qalilan, hayo maji lakini yawe kidogo. Nini maana kidogo? Yako chini ya qullatain. Wa kana qalilan maana yake yawe chini ya qullatain. Yakiwa juu ya qullataini, hata yakiondosha hadathi kubwa, yakiondosha uchafu, bado maji yatakuwa ni vile vile ni maun mutlaq. Antum ma'i ya shabab? Twende ya tatu. Walmutaghayyiru, yaliyobadilika, taghayyuran kathiran bima dhukir. Hii walmutaghayyiru taghayyuran kathiran bima dhukir ni ile aliyozungumza huku, wa ghairu almutaghayyiri taghayyuran kathiran bikhalitin tahirin yastaghni alma'u anhu, ndio hiyo ielezea. Asema walmutaghayyiru, yaliyobadilika, Taghayyuran kathiran, kubadilika sana, bima dhukira, kwa kilichotajwa. Kilichotajwa ni kipi? Bikhalitin, kilichotajwa huko nyuma, bikhalitin tahirin yastaghni alma'u anhu, yani maji yaliyobadilika kwa kilichotangamana ambacho kwamba ni tahara, maji yajikwasia nayo. Asema huwa alladhi, ni maji ambayo kwamba yamtani'u, yazuilika, itlaqu ismil ma'i, kutiliki jina la maji, alaihi, juu yake, bihaithu, kwa njeo, yahduthu, yazuka, lahu, kwa maji hayo, ismun akharu, jina jingine, kalmarakati, kama nini? Kama mtuzi. Na katika sherehe yangu hapa ameandika kalmurakati. Katika kitabu chetu cha asili mimu ameitia fataha, katika sherehe mimu ameitia nini? Dhumma, ameandika kalmuraka, kalmarakati, kama mtuzi. Maji ambayo ni mutaghayyir taghayyuran kathiran bikhalitin, ni maji ambayo asli yake yalikuwa ni maun mutlaq, lakini yakatiwa vitu ambavyo yale maji yajikwasia. Maana kujikwasia ni kwamba yale maji yamejitosheleza, hayahitaji hicho kitu. Kwa mfano, supu ni maji, supu ni maji, na ukiinwa si ni maji ile, lakini ndani kumetiwa viungo, kumetiwa iliki, ndani kumetiwa tangawizi, ndani kumetiwa nini sijui, kumetiwa mafuta kidogo, si ndio hivyo? Sasa ukinywa ni maji, lakini je, utamwambia mtu ananywa maji? Utamwambia mtu ananywa nini? Supu. Sasa umeona ni maji, lakini jina limbadilika, linakuwa jina lingine. Na ndio hapa akasema bihaithu yahduthu lahu ismun akharu. Huwezi ukanywa supu ukamwambia mtu mimi nanywa maji bana. Utasema nanywa supu, kwa sababu kumetiwa vitu mpaka vile vitu yameyafanya yale maji, lile jina la maji yamepokonywa, jina limbadilika, badala ya supu, badala ya maji imekuwa ni supu. Mtuzi namna hiyo hiyo. Ule mtuzi tunaolia wali, ule mtuzi ule asili yake nini? Ni maji, lakini kuntiwa viungo, nyama, tomata, vitunguu, matangawizi, sijui nini, zimetiwa zikachanganywa. Sasa ukila wali, ule mtuzi ukimiminiwa ni maji fil hakika. Je, utasema na lawali na lawali na maji? Utasema hivyo? Tumeona, utasema na lawali na mtuzi. Sasa ni maji, lakini kumechanganywa vitu ambavyo vimeyafanya yale maji yamepokonywa jina la maji. Kumalizia, maji haya haya yakichanganyika na kitu ambacho yale maji la yastaghni anhu. Hapa tumesema yamechanganyika na maji, kitu ambacho kwamba maji hayahitaji kitu hicho. Tumezungumza hivyo kana bizari nini, lakini maji sasa yamechanganyika na kitu ambacho yale maji hayajikwasi, yale maji yatabakia ni maji hata kama yatabadilika vipi. Kwa mfano mwani, mwani, unajua mwani? Mwani wale ambao kwamba washakwenda wakaona yale maji ya mto au kama ni maji gani, maji yakikaa sana utaona piga green juu ile, si mshaona? Ile ni kitu kwenye maji kawaida kutokea ikiwa maji hayatumiki. Sawa, hautosema hichi maadamu kimetokea haya maji si maun mutlaq. Ni maun mutlaq kwa sababu hicho si ni tofauti na kile ambacho kimetiwa kule tulikotangulia, vitunguu nini ni tofauti. Ule mwani la yastaghni alma'u anhu. Nenda baharini. Mshakwenda baharini nyinyi? Naam. Nani amekwenda Pirates? Wale mliokwenda Pirates wale, wakati kama mfano muogelea, simuona yale maji yanakuja huja yanatokotaka uchafu yale maji. Ona nyamwende baharini nyinyi. Ingine hapa mmeinua mikono mwanidanganya tu. Wale ambao huenda baharini wakaogelea, kwa mfano Pirates, Bahari Club au nini beach za Nyali Nyali hizo, utaona ile maji huwa yana uchafu hapa juu, takataka zile.
Zile vyote ni vitu ambavyo kwamba maji la yastaghni anhu, ni vitu vya kawaida kwenye maji. Sasa vile huwezi ukasema vimenajisisha nini maji. Au kwa mfano mchanga. Mchanga. Sasa sizungumzii bahari, nazungumzia mto. Ambao shoga kule mtoni nani? Yale maji ya mtoni huchanganyika na mchanga, si ndio? Naam. Ule mchanga la yastaghni alma'u anhu. Kwa hivyo hata yakawa na mchanga mwingi kiasi gani, huwezi ukasema haya maji najisi au simaun mutlaq. Maji ambayo ni almutaghayyir taghayyuran kathiran bi khalitin, tumesema ni maji yatanganyika na kitu ambacho yale maji yajikwasia na kitu hicho. Tumepiga kwa kiasi ambacho yale maji utayapokonya jina la maji, utayapa jina lingine. Nimeelewa tuzungumza? Nani ambaye hajaelewa kitu? Pengine labda kuna mtu ana swali. Wako?
Tuseme mfano ni pale mtungi umeingiza maji hapo ndani, alafu ukachukua mchanga kidogo ukaweka hapo ndani ya maji mchanga,
Ukaweka nini? Mchanga. Aha.
na maji hayajafika kiwango, je, atabadilika ama ni itakuwa tu?
Mchanga umeatia kwenye plastiki la maji, si ndio? Naam. Huo mchanga ni najisi. Naam. Ukishakutia ule mchanga, yale maji yatapokonywa jina la maji. We mchanga maji ukishakuatia mchanga, huitwa mchuzi. Nakuuliza wako, huitwa mchuzi? Huitwa mboga? Huitwa supu?
Alafu swali lingine, umeenda hapo, mmeenda kikundi kwa kisima, sasa mnapiga, mmoja anapiga alafu mwingine wanatawadha. Wakati mnatawadha, si nyote mmeweka mikono kuondoa, je, hapo utakuwa udhu wako?
Vipi?
Ile wakati anapiga kwa kisima, wengine mnatawadha na mko wengi, mwingine anaweka juu, mwingine chini, haifai.
Haifai. Haifai. Wale wapiga maji, mimi nimeweka mikono hapa yangu hapa juu na tawadhi. Abdul Latif ameweka mikono yake chini, ila ile maji akitoka kwangu yashuka kwake, si ndio? Seif na yeye ameweka mikono yake chini ya mikono ya nani? Ya Abdul Latif. Kwa hivyo maji yale yale yakitoka kwangu kwenye mikono yangu yaingia katika mikono ya nani? Ya Abdul Latif. Halafu yakitoka Abdul Latif yashuka kwenye mikono ya nani? Ya Seif. Haifai. Hadhir. Haya.
Kuna swali.
La mwisho,
Mara nyingi pengine kama maji hajafunguliwa huko kwa tap, hii birika letu linapungua maji kidogo, so unakuta watu washatawadha hapo ndani, inanywa nusu ama pale 3/4 maji. Sasa hayo maji.
maji ambayo si qullatain yakiongezwa mpaka yakiwa qullatain huwa ni tahara. Maji yakiwa yako chini ya qullatain. Tuchukue mfano hili hili birika letu la hapa msikitini ambalo nilitaja. Umesema maji yamekuwa yako chini, wakaja watu ambao hawaelewi fiqhi wakatawadhia yale maji pale pale ndani. Tufahamiana, na yale maji sio nini? Sio qullatain. Kukafunguliwa kule kwenye tanki, birika likajaa maji mpaka likajaa. Kwa hivyo ilikuwa maji si qullatain, lakini yakaongezwa mpaka yakawa nini? Qullatain. Waweza ukayatumia. Maji ambayo si qullatain yakaongezwa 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 mpaka yakafika nini? Qullatain. Maji ambayo yametumiwa, kwa mfano maji haya yametumiwa, maji hayo hayo ukayaongezea ukayaongezea mpaka yakafika qullatain, yale maji hubadilika yakawa waweza ukafanya nini? Ukayatumia. Hili nimesema swali la mwisho, alafu na yeye Faraji naona wauliza, sema ni hapo hapo tu. Haya,
Yani huwa na asubuhi, kuna siku zingine ukiamsha utawadhi ile birika huwa ile maji ni kidogo, yani yako kama nusu pale kwa birika. Sasa kiasi yafunguliwe itakuwa tayari watu wameshaswali, watu wa darsa, watu wako pale darasani. Sasa watu na wengine wanatawadhi pale pale tena.
sio nimesema hili maji ikiwa hajafika qullataini, teka utawadhi kwa nje. Maji kama hajafika qullataini, fanya nini? Teka na lile kopo utawadhi kwa wapi? Kwa nje.
La, wataka kutumia mfereji, tumia mfereji. Lakini maji hayo hayo ambayo kwamba yalikuwa hajafika kullateni na kuna watu wamekuja wameyatawadhia, nimesema yakiongezwa yakaongezwa mpaka akafikiria nini? Kullateni. Tumesema yafaa nini? Kutumika. Lakini ukija kwenye birika letu ukikuta maji yako chini, usitawadhie hapo ndani. Hadhir, ukitawadhia hapo ndani hayo maji yatakuwa ni mustamal. Tumesema maji ambayo ni mustamal ni yale yaliyotumiwa fi raf'i hadathin, si ndio? Mathalan amekuja yule gundo yule akatawadhia yale maji, birika liko chini, akayatawadhia yale maji, akaondosha hadathi yake. Sawa, yeye hayake ishaondoka hadathi, lakini yale maji yashakuwa ni mustamal. Yale maji yamekuwa nini? Na maji yakiwa ni mustamal yafaa kuitwa maul mutlaq? Hayafai kuitwa maul mutlaq, si ndio? Na huwezi kujitahirisha mpaka utumie maji ambayo ni mutlaq. Kwa hivyo wewe huwezi ukayatumia yale maji. Lakini tukifungua tanki yakijaa mpaka birika likajaa likafika ile kulateni ya kawaida, uweze ukafanya nini? Uweze ukayatumia kutawadhia. Hadhir. Haya, inshallah taraji yamefahamika haya ya leo. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.